Vyepesi upendo kusahau, ila usidanganyike malengo kuyasahau. Mama, si vyepesi upendo kusahau, usidanganyike malengo kuyasahau.
Niite Kazungu, the voice of Ngara. Leo nimetembelewa na Nana TV na niliamua kumpeleka mpaka studio kwetu. Hiyo.
Ricky Kazungu, mashabiki zako wamekuwa wakikuona kimya, labda ungeweza kuambia una mpango gani kuhusu kuachia ngoma?
Kweli nilikuwa kimya na ni kwa muda mrefu, lakini nina mpango mzuri tuna wao pia. Unajua unaweza ukaachia ngoma afu isisikike au ikaisha tu hivi hivi, inakuwa unapoteza muda na unapoteza nguvu nyingi, ambapo unaweza ukatunza zile ngoma ukipata kitu ukakifanyia kikawa kikubwa, baadaye unaweza ukabadili ngoma ikawa kubwa kabisa. Kwa mimi nilikuwa kimya, nadhani nilikuwa kimya kwa maana kubwa. Kwa nadhani sasa hivi niko kwenye process ya kuachia nyimbo.
Kuna tetesi kwamba huenda ukawa sasa umeshapata management ambayo inakusimamia, lakini wewe kama wewe hujawahi kulizungumzia hili, unaweza ukatuambia kuhusu hili?
Ya ni kweli niliweka chini ya carpet, mambo mengi niliyaweka chini, lakini ndio nina management sasa hivi inaitwa Royal and Safer. Ndio tumesaini nao mkataba, siwezi kusema ni wa muda gani, lakini tumesaini nao mkataba, nipo tunaanza kazi. Na kwenye management nipo mimi na Bright, so nipo kimya sababu Bright yuko kwenye process ya kuachia nyimbo, so akitoka yeye ndio ratiba yangu inafuata.
Baada ya Baridi umekuwa kimya muda mrefu mpaka watu wakawa wanahisi labda umeacha mziki, zile harakati zako za kabla ya Baridi zikawa zimepotea.
Ndio.
Unahisi kwamba hakuna baadhi ya mashabiki ambao unaweza kuwa umewapoteza?
Mashabiki sidhani kama wanapotea. Mashabiki wanabaki pale pale, maana shabiki anabaki anasikiliza, anasubiri kipi kinaendelea, na shabiki wa kweli sidhani kama anaweza kukimbia. Mimi nadhani hata Baridi ilitoka kwa makosa. Unaona? Baridi ilitoka kwa makosa sababu ilikuwa sipo kwenye process za kuachia ngoma yote. Sema mwenye studio ambaye nilifanya ile Baridi aliomba tuachie nyimbo na aligharamia yeye vitu vingine vyote ili kuitambulisha studio yake, lakini nilikuwa sipo kwenye harakati za kuachia nyimbo kabisa. Nipo lazi kukaa hata miaka 10 sijaachia nyimbo, imradi nikitoa nyimbo iwe na sehemu ya kufika, yani isiishie juu juu nikapoteza nguvu yangu.
Changamoto gani ambazo sasa unakutana nazo kwa sasa ambazo unakutana nazo?
Nisiseme uongo, mimi namshukuru sana Mungu, sijakutana na changamoto nyingi sana. Maana nikichukulia kurekodi hata nyimbo, mara nyingi narekodi nyimbo bure sana kutokana na uwezo tu ambao maproducer wengi wanaelewa uwezo wangu, so wananisaidia, wanajua mimi mdogo wao nahitaji kufika sehemu, so sijakutana na changamoto nyingi sana.
Sikatai, mbona umeniacha kwenye matatizo?
Yo, yo, Nana TV.
Kitutenganishe kifo, nilikupenda sikatai. Kitutenganishe kifo, nilikupenda sikatai. Mbona umeniacha kwenye matatizo? Kitutenganishe kifo, nilikupenda sikatai. Mbona umeniacha kwenye matatizo?
Yo, Nana TV. Tupo Vacuum Records. Tupo na producer Hunter, Ricky Kazungu.
Kitutenganishe kifo, kitutenganishe kifo, nilikupenda sikatai. Mbona umeniacha kwenye matatizo? Kwani mara ngapi nimeshitaki ulikosa nisamehe, nakosa yangu haki bila nafasi, bado leo nikimbie. Kwani mara ngapi nimesamehe, nimeamua kujitoa kwangu doa. Nitajitahidi, bora niwe mwenyewe, Ilikuwa nawe ni furaha, tatizo umbali, si vyepesi upendo kusahau, ila usidanganyike malengo kuyasahau, ama si vyepesi upendo kusahau, usidanganyike malengo kuyasahau, usijitonesha kidonda, maana mawazo nayo ni ugonjwa kinanichosha kitanda, nitazamapo huonekani, kamwe sitachoka kukuombea kwa Mungu wangu, upe moyo nafasi, si ubane na uamini, ungesubiri kidogo mpenzi, njoo wangu wote upendo upo kwako, ungesubiri kidogo mpenzi, njoo wangu wote upendo upo kwako. Ni baridi, baridi, baridi sana, ni baridi, baridi, baridi mama, ni baridi, baridi, baridi sana, ni baridi, baridi, baridi mama. Naamini kwamba hutanisahau uko uliko, upepo kivuma, kumbuka tazama nyuma, roho ya chuma, sijaumbiwa yangu ya nyama, hivyo amini unithamini, usiwaze kwingine. Vile mapenzi kidonda, nipo chini yako na ninauma, siku hizi kikubwa kitanda na taswira yako ninaiona, kamwe sitachoka kukuombea kwa Mungu wangu, upe moyo nafasi, si ubane na uamini. Ukiamini kuna upendo, wasiwasi utoke wapi? Kwa machache na mipango, hakika tutafika tamati. Ukiamini kuna upendo, wasiwasi utoke wapi? Kwa machache na malengo, hakika tutafika tamati. Wangu wote upendo upo kwako, ungesubiri kidogo mpenzi, njoo